Mama, mimi nahisi kama nimechanganyikiwa vile, lakini pia nina uoga ndani yangu. Wakati nakufanyia massage kwenye miguu, nilikuona ghafla umebadilika na kuwa bibi kizee, na hilo ndio linanifanya mimi nikakimbia, na mpaka sasa hivi naogopa mama yangu. Isitoshe, baada ya kutoka hapa nilielekea chumbani, nikamkuta Mtandio yupo kitandani kwangu na uso wake ni mweupe kabisa. Nilitoka tena nikaja tena kufanyia massage ya miguu, ukabadilika kwa mara nyingine, hivyo naogopa.
Sada mkwe wangu, hayo mawazo ya kumfikiria Kunambi ndio yanakuchanganya kichwa. Kunambi yuko sehemu salama na atarudi hapa. Hapa ni kwao. Hivyo basi na kuondoa shaka, kuwa na amani. Kunambi anakupenda na mimi nampenda sana mwanangu. Usiwe na mawazo kama hayo. Sawa mama?
Mama, nimemkumbuka sana Kunambi wangu, na kuna vitu ndio vinanichanganya mpaka namkumbuka Kunambi. Nashindwa kuelewa. Natamani ningerudi hata sasa hivi.
Nalifahamu hilo. Hebu nenda ndani kapumzike.
Sawa mama.
Umeusikia mziki wangu sio?
Nakupa saluti. Mtoto na mbinu za kibabe wewe.
Nilikwambia usiwe na haraka. Sasa kilichobaki ni kitu kimoja tu.
Kitu gani iko? Hebu nipange.
Kilichobaki ni kumvuruga yule bibi pamoja na Sada. Inavyoonekana yule demu ni kang'ang'anizi sana. Alafu pia ndo anayempa jeuri yule bibi.
Sawa. Ila nataka kujua yule demu wako pale kwa sasa anafanya kazi gani? Kama kila kitu kimeenda sawa, sasa umtoe pale.
Lolita, nilikwambia kuwa yule ni kiungo mlainishaji na uwepo wake pale ndio chanzo cha mafanikio yote haya.
Nikitazama unayoyafanya nashindwa kujua hiyo akili unaipata wapi.
Sikiliza dada yake, nahitaji mtu mmoja anisaidie kazi, na kazi yenyewe ni kwenda kumtongoza yule mama.
Sijakuelewa bado. Yaani mtu amtongoze yule mama alafu iweje?
Sikiliza, mkakati huo ni kwa ajili yangu mimi. Nahitaji kuchukua pesa, kwa maana sitaki kuchukua pesa kwa mtu mwingine yoyote yule zaidi ya pale,
Bado sijaelewa
na huwezi kunielewa kwa sababu hauna D4.
hizo dharau sasa. Kwa hiyo mimi sina akili?
Hapana, sihitaji kuweka kila kitu wazi. Nahitaji uone vitu vinavyo flow.
Sawa, nitakupa je komando. Nadhani utakuwa limeisha. Haya, niambie Kunambi yuko wapi?
Mimi sijui, alafu hilo halipo katika mpango wangu.
Nahisi kuna kitu kielewi. Haya yote yanafanyika kwa ajili yake. Wallahi nakuapia, tutauana hapa.
Sawa, ila kwa sasa natekeleza mpango wangu huu niliokupa.
Unamaanisha nini? Wakati fika unajua hili linakuhusu. Haina maana tufanye yote haya alafu nimkose Kunambi. Vinginevyo haya yote hayana maana kwangu. Tusichezeane akili. Naomba kujua wapi alipo Kunambi.
Mimi sijui na wala sina fununu zozote mpaka sasa.
Acha niende, tutawasiliana utakapojua Kunambi yuko wapi.
Akili yangu haikubaliani na haya yote yale niliyoambiwa na Rafes. Japo ni kweli alichokisema, lakini sihitaji kuendelea kujificha hapa.
Yule ni mama yangu na atabaki tu kuwa mama.
Kweli pesa inapoteza thamani, mtu wangu umepotea.
Hasa naikumbuka usia wa marehemu baba yangu. Alinihusia nikae na mama yangu milele. Najua nitakosea endapo nikisikiliza maneno mengine yatakayonitenganisha na mama yangu.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala
Acha nimsubiri Rafesi arudi, nimueleze wazi juu ya maamuzi yangu.
Kweli pesa imetawala.
Mtandio! Nimekuita uitiki, afu unakuja kwa maringo kama twiga poli vile.
Tatizo lako nini?
Unasemaje Mtandio?
Nimekuuliza shida yako nini nikusaidie?
Wewe unisaidie mimi? He! Sasa nimeanza kuelewa. Kabla ya yote naomba chakula haraka.
Hakuna chakula. Kama unataka nenda jikoni ukapike.
Hivi una akili? Unawezaje kuniambia mimi hivyo? Tena ni bosi wako.
Hata kama. Kwani wewe huna mikono wala huna miguu? Sidhani kama umezaliwa mlemavu kiasi kwamba ukashindwa kwenda kupika hicho chakula jikoni na ukala.
Sikuzani ipo siku unaweza kunitamkia maneno haya. Sasa nakupa dakika 20. Naona chakula mezani.
Karibu chakula. Bila shaka hiki chakula kitakuwa kizuri na kitamu sana. Chukua ule. Chukua ule. Si ulikuwa unataka chakula? Sasa mbona unakikimbia?
Sitaki tena chakula. Sitaki tena chakula.
Sasa nakupa onyo. Haya yote unayoyaona hakuna kumwambia mtu yoyote. Na kama endapo kimwambia nitakuua. Na kuanzia leo utafanya kila ninachokitaka mimi. Sawa?
Sawa, sawa.
Kuanzia leo ni utapika mwenyewe, utaosha vyombo na kufua, sawa?
Sawa.
Na wewe ndio utakaye kuwa unaniandalia mimi chakula, unanitandikia chumbani kwangu. Tumeelewana?
Sawa.
Haya, vyombo vile pale kaoshe.
Vai, nashangaa tumekubaliana vizuri. Tuwahi tu tukafanye marketing kwa wale Wahindi. Lakini watu mnazingua. Kazi itaenda kweli kwa namna hii?
Kuwa na subra. Hata hivyo Beatrice sio kawaida yake kuchelewa hivyo. Bila shaka atafika muda sio mrefu.
Atafika wapi na nusu saa ishapita? Lazima mwe mnajua kazi zinaenda na muda.
Haya, ona, Wahindi wenyewe wameshafika, inakuwaje sasa?
Hapo shida, mpigie Beatrice basi.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ona sasa, simu yake yenyewe hapatikani. Haya ni makusudi.
Acha nimpigie na mimi, pengine ni network.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mwenzangu, nikushauri tu twende zetu. Akija atatufuata huko huko tuliko.
Tunaenda vipi? Wakati yeye ndio nimemsaini, atawafanyia presentation.
Hilo sasa tatizo. Ila kama vipi, wewe waambie tumepata dharura.
Siwezi, asubuhi nimeshaambia kila kitu kipo sawa. Ndio maana sipendi kazi ya kushirikiana na Biti. Ukute yupo kifuani kwa mtu, alafu mateso tunawapata wengine.
Ah. Unadhani mazuri? Ila nikushauri kitu. Leo muue mtu ili kuepusha hii lawama.
Nimuue mtu kivipi sasa?
Tafuta mtu aliyekufa, muue mara ya pili, alafu mwambie kwamba umepatwa na msiba.
Eti du, hiyo akili ya kiprofesa.
Fanya hivyo kuepuka lawama.
Acha nitumie mbinu hiyo.
Na kufungua hicho kitambaa. Ole wako upige kelele.
Ni kina nani? Mnataka nini kwangu?
Nahitaji ushirikiano wako ili usinilazimishe kufanya jambo baya dhidi yako.
Kama hutaki kunitesa, naomba uniache huru basi.
Hilo haliwezekani mpaka pale utakaponiambia ukweli. Kunambi umemficha wapi?
Hilo ndio limewafanya mniteke. Kiukweli sijui alipo Kunambi. Huo ndio ukweli wangu.
Nisikilize wewe binti, usitaki nibadilike, nirarue hizo nyama zako laini. Eh? Niambie ukweli, Kunambi umemficha wapi?
Mimi sijamficha Kunambi. Hizo ni hisia za watu.
Katika maisha yangu sijawahi kufanya masiara na hiki kisu changu.
Naomba mnisamehe, mimi sijui lolote.
Unaleta utani eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Oh. Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil jibal kahar, oh, ab tum dil janam, mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, Mapenzi ndo run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia. Mapenzi ndo run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza.